Ah, mke wangu.
Mume wa mtu. Umeondoka umemwacha mkeo, hujaniachia hata mia. Toka ulivyoondoka jana asubuhi unanirudia saizi jioni.
Ah, mke wangu no. Unapokuwa una panic hivyo, inakuwa so kweli, yani hai make sense mke wangu.
Ukatesi kunidharau. Lakini usinionyeshe, usinitamkie. Yaani
Ah, mke wangu, so kweli unachokisema. Twende ndani bana tuongee.
We mzee,
Ha?
kitu gani kinaendelea humu ndani?
Mkuta yule binti barabarani, nikajua labda ni kichaa, nikasema ngoja nikapoze zangu upwilu. Kumbe ni ana akili timamu bwana. Na kilichonichanganya chengine, bikra ni amenivuruga.
Sasa kama ulijua ni chizi, kwa nini umemleta humu ndani?
Kwa unavyofikiria mwanamke gani ambaye anaweza kunikubali mimi? Mtu ni mwehu, sina hata mia, nani anaweza kunikubali? Ni mwendo wa kutafuta mataila tu. Ushawahi kuonaga machizi wanazaa? Sasa sisi ndo mabregedia tunaofanyaga hizo shughuli. Pumbavu zetu, ila ni ana raha.
Mzee, hujua ana akili timamu yule. Sasa huoni kama ni kesi unajitafutia? Jiheshimu we mzee.
Na siwezi kujiheshimu, nishashindwaga tangu nazaliwa, ni mwehu. Njoo huku.
Niache! Samehe, yule alilazimisha tu.
Kwa nini hukuniambia kwamba wewe ni malaya?
No, mimi sio malaya. Unajua kabisa fika navyokupenda. Naomba unisamehe.
Nilijua kuwa hii siku itakuja kutokea, lakini sikutegemea kuwa itakuwa mapema.
Hivyo una akili kweli? Una raha gani saa 12 kasoro unalala? Au huku mjini ulikuja na shamba la ndizi?
Mtu amelala amechoka bana, tupange tunaishije leo. Ah, una nini sasa manake? Ah. Sasa sikia. Ah. Leo sioni kabisa ramani twende wapi. Wapi, lakini unapakumbuka pale tulipoenda jana? Sikia.
Naomba pesa yangu. Pesa yako?
Anko, hela nimeibiwa.
Hela umeibiwa?
Ndiyo, nimeibiwa.
Kaendelee na mambo mengine.
Anko bana, mbona hajakasirika? Mbona hajasema chochote?
Hodi. Hodi. Basi.
Karibu.
Jini.
Na.
Hii begi umetoa?
Bosi, mimi begi nimeikuta chini ya maua wakati natoka kazini, ndio nikaichukua nikasema nimefananisha na kwako.
Hebu tuone. Chini ya maua?
Eh, hapo nje pale.
Anko, hela nimeibiwa.